Mimi naenda kusoma kitabu hiki ambacho kinaitwa Alibaba na Wezi 40, kimetafsiriwa na Juma Ali. Hapo kale katika mji mmoja nchi ya Uajemi waliishi ndugu wawili, mmoja aliitwa Kasimu na mwingine aliitwa Alibaba. Baba yao alikuwa tajiri sana. Basi alipokufa aliwaachia mali nyingi ambayo waligawana. Lakini baada ya muda si mrefu, Kasimu alioa mwanamke tajiri na Alibaba akawa mwanamke maskini. Kwa hiyo Kasimu aliishi maisha ya fahari na wala hakufanya kazi yoyote, ambapo Alibaba ilimbidi kufanya kazi sana ili apate riziki yake. Kila siku alikwenda msituni na farasi wake watatu kuchanja kuni na kwenda kuziuza mjini. Siku moja wakati Alibaba alipokuwa msituni, aliona kwa mbali sana vumbi jingi likitimka. Kumbe vumbi hilo lilikuwa likitimuliwa na kundi la watu waliopanda farasi wakija mbio. Alibaba akawaza, bila shaka hawa ni wanyang'anyi. Basi mara moja akawaficha farasi wake, akapanda juu ya mti uliokuwa karibu na mwamba mkubwa. Wale wanyang'anyi walipofika pale chini ya mti, wote walishuka na kuanza kushusha magunia yaliyokuwa yamebebwa na farasi wao. Magunia yalikuwa mazito mno, hata Alibaba akakisia kwamba yalikuwa na dhahabu ndani. Kisha kiongozi wao alikwenda kwenye ule mwamba na akasema kwa sauti kubwa maneno ya uchawi, "Fungua sesame." Sesame ni aina ya nafaka. Alibaba alistaajabu sana kuona mlango ukifunguka katika ule mwamba. Kisha wale wanyang'anyi waliingia ndani. Baada ya muda walitoka nje na yule kiongozi akasema tena, "Fungua sesame." Mara mlango ukafungika na wale ungeweza kufikiri kwamba palikuwa na mlango pale. Mara tu baada ya wale wanyang'anyi kuondoka, Alibaba alishuka chini, akaenda upesi mpaka pale penye mwamba na kusema kwa sauti kubwa, "Fungua sesame." Mlango ukafunguka kama kwanza. Alibaba akaingia ndani. Humo aliona pango kubwa lililojaa mali ya kila aina, magunia yaliyojaa dhahabu, fedha na lulu ambayo bila shaka ilichukua miaka mingi kuyakusanya. Basi kwa uangalifu sana alichagua magunia 6 ya dhahabu, akawabebesha farasi wake na juu yake akaweka kuni kuyaficha. Kisha akatoka nje na kusema, "Funga sesame," na mlango ukafungika bila ya kuonyesha dalili yoyote kwamba ulifunguka. Sasa Alibaba alipofika nyumbani na mkewe aliyaona yale magunia, akamwangalia mumewe na kumuuliza, "Mume wangu, kweli hukuiba dhahabu hizi?" Alibaba hakujibu. Akajibu, "La, mimi si mwizi, ingawa ni kweli dhahabu hizi ziliibiwa." Akamwambia juu ya kisa kilichompata kule pangoni, juu ya yale maneno ajabu jinsi alivyoigundua ile mali. Yule mwanamke maskini alijawa na furaha, akaanza kujihesabu baada ya kuzimimina chini. Alibaba akasema, "Lakini huo ni upuuzi, itachukua wiki nyingi kuzihesabu, achilia mbali, nitachimba shimo bustanini na kuzificha humo." Mkewe akamjibu, "Lakini itakuwa vizuri kujua kiasi tulicho nacho. Ngoja niende kwa ndugu yako Kasimu nikazime pishi ya kupimia ili tujue kiasi hasa cha dhahabu tulionayo, halafu utachimba hilo shimo na kuzifukia." Basi yule bibi akaenda nyumbani kwa Kasimu, na kwa kuwa Kasimu hakuwako, akamwomba mkewe Kasimu amwazime pishi. Mkewe Kasimu akastaajabu, hakuweza kujua kwa nini Alibaba anataka pishi apimie nini. Akamwambia, "Nitakupa."
Imeisha?
Akachukua gundi na kulibandika chini ya ile pishi ili chochote kitakacho pimwa kinase katika ile pishi.
Imeisha.
Na huo ndio mwisho.